Hapa Chamwino au mtaa wetu wa Mwembeni, kila mwananchi anahitaji awe na choo bora, lakini ni uduni wa maisha. Kwanza angalieni, tumetoka kwenye kipindi cha kilimo. Kama tumetoka kwenye kipindi cha kilimo, sasa hivi mahindi yameingia njano. Hivi mtu utaacha mahindi kule yameingia njano, usiende kununua mbolea, uangalie choo? Kweli vyoo tunavyo, hatunywi kwenye mapoli wala nini, umeona? Lakini ni uduni ndio unaotufanya hivi, yani hatuna zile pesa za kuweza kukidhi haja ya maisha.
UsichukuliePoaNyumbaNiChoo, heshima ya nyumba bora, kuwa na choo, linda afya yako.
Sasa mamangu, mimi wakati natoka pale nakuja zangu huku, nimesikia ukiwa unaongea kwa jazba sana.
Ndio baba.
Kwani tatizo ni nini?
Tatizo pale kikao tulichokaa leo linazungumzia kuhusu swala la vyoo. Wananchi wote wanatakiwa wawe na vyoo vilivyokuwa bora.
Sasa mimi hiyo mada ndio inafanya mimi nivutie mpaka nije, kwa sababu mimi naitwa Mr. Nogesha. Kazi yangu mimi kubwa ni kwa ajili ya kunogesha vyoo hapa. Ndio hiyo ndio kazi yangu kubwa ambayo mimi nileta hapa, na niliposikia tu hiyo mada kuhusiana mnaongea na vyoo bora, kwa kuona pap, nikasema hii yangu mwenyewe. Kwani mamangu, iko choo chako hicho ni choo cha aina gani labda? Kina wazfa, kina wazfa.
Wasifa upo kwa sababu mimi najisaidia.
Yaani kiko vipi? Hebu nielezee ili Mr.
Choo changu ni cha shimo, choo changu ni cha shimo, nimepigilia mabati pembeni.
Nogesha Naamini nyumba yako pia itakuwa ya lakini kwa nini unatumia choo ambacho sio bora mamangu?
Choo kile ninakitumia nikiwa na maana, kwa sababu sasa hivi pesa zote nimeelekeza kwenye kilimo.
Kwani mamangu hapo hapo wewe unahisi labda choo bora labda kina harimu bei gani mpaka kujengwa choo bora mamangu?
Choo bora ninavyoelewa mimi kinaweza kikagharimu kama kwenye milioni 2.5.
Basi naomba tu unipe kwanza nikaone choo chako mamangu.
Twende baba, haina shida.
Asante, tuenzetu.
Hawa wote ni watoto wa ndugu zangu, mimi sina hata mtoto mmoja hapa.
Mamangu una umri wa miaka mingapi?
Mpaka sasa hivi nina umri wa miaka 53.
Mungu, umekula chumi mamangu.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mungu akuweke inshallah biiznillah.
Amina.
Hapa nyumbani unaonyesha nani mamangu?
Hapa nyumbani naishi na mama yangu mzazi ambaye amepooza upande mmoja. Pia kuna watoto wangu, pia kuna wajukuu.
Watoto wako kuwazaa.
Watoto wangu nikisema ni watoto wa kakaangu ambao nimeletewa wakiwa wadogo tu.
Okay.
Niko nao.
Watoto wako wako wapi au bado hujabahatika tu?
Mimi watoto zangu hawapo.
Unafanya biashara gani?
Mimi ni mkulima.
Mkulima.
Ndio.
Unalima nini kwanza mamangu?
Mimi nalima mpunga pamoja na mahindi.
Wakulima mnakuwa mna wasfa nyinyi. Makulima pamoja?
Nalima mpunga pamoja na mahindi.
Wa sehemu gani?
Nalimia wame Dakawa.
Dakawa. Si mchezo huko Dakawa. Dakawa hiyo si unaitafuta Dodoma Dodoma hivi hiyo. Hatari hiyo Dakawa.
Ndio.
Wewe umeniambia unalima mpunga na mahindi.
Ndio.
Mimi ninavyofahamu, yani mpunga ukizungumzia katika mazao yananunuliwa sana, basi ni mpunga. Yani kwa sababu mimi mwenyewe pia katika kula kula, mchele, niwekee mchele mamangu.
Ndio.
Mimi katika kula kula mamangu, mimi mchele.
Ndio.
Sasa mamangu tuseme kipindi chote hicho mpunga, mahindi, watu wananunua nunua, kweli mamangu ameshindwa kujibana bana mamangu kweli.
Babangu, niko katika kujibana bana ili niweze kuwa kama wenzangu. Napenda sana niwe kama wenzangu.
Ila
Isipokuwa ni mambo tu yanaingiliana.
gani mamangu?
Mambo yanaingiliana, maradhi, watoto shule.
Oh, subiri, subiri. Wewe sema mamangu wewe ununui nguo mpya, ununue lini?
Sina nguo mpya baba.
Okay, lakini mamangu kutokana na umuhimu wa choo, lakini katika kipindi chote kama umecheka wewe, yani hakuna ni jambo lolote ambalo labda umekukumbana labda umekukumbana nao labda jambo la aibu kutoka kwa ajili ya choo.
Ndio. Choo babangu mpaka hivi sasa jinsi nilivyo mimi mwenyewe na nikiangalia hiki choo najua kweli ni aibu. Na ndio maana naamua kujibana bana ili nikwamuke na hiki choo. Hiki choo kinanipa adha sana. Yaani sijisikii vizuri mbele ya laiki ya watu. Imefika mpaka hatima jirani akija kama jirani kwake kuna mtu aje kwangu ajisaidie, nasema hapana usiingie. Kwa sababu hiki choo kinanisaidia mimi mwenyewe tu pamoja na familia yangu.
Kwa nini sasa mamangu unamkataza? Du, hatari. Lakini mimi naamini hadi kwa tayari umeshanikabidhi Mr. Nogesha.
Ndio.
Mimi naamini basi choo chako nitakunogeshea kitakuwa barabara kabisa mama.
Ndio. Ndio.
Hebu labda hebu niambie kwanza wewe una bei gani labda kiasi gani mama yangu kwa nyumbani?
Babangu mimi nimejibana bana, yani katika kujibana bana kwangu Nina shilingi 300,000.
300,000.
Ndiyo.
Mbona 300,000 hizo zinatosha kabisa?
Kweli baba, 300,000 inatosha?
Mimi nakuahidi inatosha. We kubwa tu, we nikabidhi 300,000 yako. Mimi kama nilivyokuambia, nataka kukutana na afisa afya na fundi ambao atakayenipa wewe. Tena fundi wako mwenyewe atakayenipa wewe, tunakaa chini. Yaani mimi nitakupangia plani nzima ya kukisimamisha choo chako. Nitakinogesha iko choo mamangu.
Mi babangu nilikuwa najua hiyo 300,000 haitoshi, ndio maana pesa zangu niliamua kuziweka kwenye kibubu ili nijazie jazie, ili nijazie jazie ziwe nyingi, ndio nimuite fundi aweze kuangalia hichi choo changu.
Mamangu inatosha. Inatosha kabisa. Mamangu inatosha kabisa. Mimi natengeneza plani nzima ya choo.
Nitashukuru babangu kama utanifanyia hivyo.
Unajua misingi ya choo bora kipo vipi? Lakini mwanzo alibisha sana kwa sababu alisema choo chake hakiwezi kutengenezwa kwa shilingi 3.
Sawa.
Nikamwambia bwana wewe ni mimi nikabidhi 300,000, kisha mimi nitashinda mimi na afisa afya na fundi, nikamwambia anitafutie fundi kwake yeye mwenyewe.
Sawa.
Kwa hiyo amekubali. Kwa mimi ninachokitaka twende tuone kile choo chake kwanza. Ikisha sababu mimi najua wewe utatupa mwongozo mzima kutengeneza choo, kwa sababu najua wewe ndo afisa afya. Haya mambo ni yako. Na mimi tukishikia mimi sitanogesha mambo, tutanogesha vizuri kabisa mamangu. Wewe Mama Ashura, nimekuja kwa sababu mimi nilikwambia nitamtafuta afisa afya mpaka nimpate.
Oh baba. Ndiyo.
Kwa hiyo kadri ya uwezo wangu nimejitahidi, afisa afya huyu hapa nimekuja naye nimempata.
Sawa.
Tukae chini tupange plani ya kukujengea wewe hiki choo chako kwa 300,000 yako ile ile.
Haina shida baba.
Basi naomba utuongoze utupeleke tukaone kichoo chako mamangu. Afisa, Sasa sisi tunachotaka sisi kwa pesa yake ambayo alikuwa nayo yeye hiyo shilingi 300,000. Kwa sababu kama niambia fundi anaye, tutatengeneza.
Sawa.
Mr. Nogesha mimi choo hiki nitakinogesha. Lakini nahitaji ushirikiano kwa sababu najua wewe ndio unajua plani nzuri ya kutengeneza choo.
Tuna vikao vyetu vya mtaa, tunaelekezana, tunatoa elimu ya afya kuhusu ujenzi wa vyoo bora. Na vile vile vyoo bora tuviboreshe, maana watu tunaishi mazingira tofauti. Maisha ya mtu na huyu na huyu, tunataka vyoo alichonacho yeye kiboreke. Yaani choo bora ni choo ambacho kinatakiwa kiwe na ukuta, kiwe na paa juu,
Kabisa.
vile vile kisakafiwe. Sakafu inasaidia katika kusafisha, yani utakasaji unakuwa rahisi kufanya usafi ndani ya choo. Vile vile kiwe na mlango ambao mlango unalinda usiri. Mtu anapoingia ndani ya choo unafunga mlango wako.
Sio tena ile unaoga tena unachungulia huku Hamisi au Juma anakuja aji. Hatari kitu kama hiyo.
Kwa hiyo ndio maana nakwambia choo ni nyumba ambayo ya usiri. Ukiingia usiwe na wasiwasi.
Kabisa.
Hata kama mvua inanyesha, ina maana mvua haitakupata. Kama jua kali, jua haitakupata. Na mlango ukishafunga, hata mtu anayepita nje ni huna wasiwasi wowote, unafanya shughuli zako vizuri.
Hawezi kuingia. Mama Ashura, nasikia mambo hayo. Mimi kama nilivyokuambia tu.
Ndiyo.
Afisa afya nimempata, fundi umenikabidhi.
Ndiyo. Sawa.
Sasa wewe subiri mimi niendelee kukunogeshea choo chako.
Tunahitaji material simenti 4
Bwana fundi, kumbe maduka huku yapo na vitu vinapatikana hapa na mazingira kama haya.
mengi sana, 12 moja.
Mita ngapi?
Bati 2.
Mpaka bati pia zipo hapa.
Mpaka bati.
Bati elfu ngapi?
Bati 8,000 mbili.
Gharama imekuwa 133,750.
Vifaa vya ujenzi tayari tumeshaweza kuvipata na fundi atavichukua hapa na kupeleka nyumbani. Hii tunaonyesha wananchi kuwa vifaa hivi vinapatikana katika mazingira ya hapa hapa ya karibu, Na kwa hakika tutaweza kujenga. Fundi huyu ametuahidi atajenga choo bora. Hii inaitwa usichukulie poa, nyumba ni choo.
Nyumba ni choo.
Wakati haya yanaendelea, ngoja nikustajabishe na hili.
Licha ya kuonekana vizuri tukiwa barabarani na kujenga nyumba zetu nzuri, tena tukazipamba na fanicha za thamani, lakini hutoamini, kuna watu wanastaajabisha. Ukiona vyoo wanavyovitumia, hebu mfikirie mtu huyu amejenga nyumba yake nzuri, lakini hicho choo sasa. Timu ya UsichukuliePoaNyumbaNiChoo kushirikiana na viongozi wa kata ya Mwembe Songo ilifanya jitihada ya kumtafuta ili atupe maelezo mwenzetu kulikoni.
Odi.
Lakini kwa bahati mbaya tulitoka Kapa bila hata ya kumpata. Hivi kumbe aliwahi hata kushtakiwa na afisa afya, akatozwa na fine. Jamani,
Tumetoa elimu ya kumweleza juu ya umuhimu wa ujenzi na matumizi ya choo bora. Tumetoa ilani ya maandishi inayomtaka yeye kujenga choo bora. Tumemtoza faini
Du. Mpaka fine.
ili kumshinikiza tu ajenge choo bora.
sasa ya nini tunajenga majumba makubwa yasiyokuwa na vyoo bora na kujipamba vizuri, tunapita barabarani tukiringa, kumbe vyoo tunavyotumia ndio hivi? Jamani, tusichukulie poa.
Sawa. Sasa Mheshimiwa Diwani, kile ndio choo ambacho tulichokijenga kwa kushirikiana na Mama Ashura hapa. Kwa sasa tunaomba twende tukakizindue kile choo ili tuweze kumkabidhi Mama Ashura kianze kwa ajili mambo ya kutumika.
Ya matumizi.
Lakini nahisi mimi nitakuwa kwanza kukinogesha kile choo zaidi kwa sababu utaanza, basi mimi nitakusubiria mlangoni.
Kwa mimi nianze. Naomba nianze. Haya, asante. Naomba nianze mimi.
Karibu sana.
Ndio kuzindua kwenye mama Shule. Uongo mama Shule. Kumbe vigegee mnavyo
Sasa hichi Mama Ashura karibu huku.
eh? Mama Shule karibuni.
Mwaka naogopa.
Kuna kigagamizi.
Karibuni.
Kigamizi
Maanake nilikuwa sijui kilichofungwa humu ndani.
Karibuni.
Na hichi
Karibuni. Choo cha kisasa cha Chamwino.
ni choo cha kisasa cha Chamwino. Tunaweza tukapita na ukakiona.
Sasa hapa mkojo unafunua.
Yani hapa ukakodoa ndo hichi pop kina, kwa sababu akaja kutumika sana.
Ukitaka kukojoa?
Mheshimiwa, kwa mara ya kwanza mama nilivyomfuata alihisi ni kama tunamfanyia usanii au hadithi.
Naam. Kama halisi.
Mimi nikamwambia ninachohitaji tu mimi anikabidhi fundi na afisa afya, nikaenda nikamuona, ndio tuliweza kukaa tukaplan. Tuliweza kununua bati, choo tukanunua hicho kwa shilingi 12,000. Jumla tukapata 100,000, 300,000 kama na 50 hivi.
Mahitaji ya vyoo bora kwenye kata ya Chamwino bado makubwa.
Ndio.
Na kuomba uturuhusu sisi kama viongozi na sisi kama wakazi wa kata ya Chamwino, wakazi wenzio, tuje tujifunze kupitia choo hiki.
Ndio. Sawa. Sawa, karibuni sana.
Inawezekana wageni wetu waliokuja hawatapata nafasi tena
Ndio.
Tangu lini?
kurudi Chamwino.
Sawa.
Umeona wapi hayo?
Lakini wewe kwa sababu umeshiriki tangu mwanzo mpaka mwisho na umeshirikiana pia na Bibi Afya, tunaomba wale ambao watahitaji msaada wa kupata choo kama hiki kwenye maeneo yao, basi tunaomba sana turuhusu, na sisi wengine tuliokuwa tumebaki hatuna choo kama hiki kizuri, na sisi tupate choo kama hiki.
Karibuni sana. Ndio. Sawa. Ndio. Mimi nasema msiwe na hofu, karibuni sana, niko pamoja na nyinyi.
Umeamini sasa, yani maisha ya kisasa ni choo.
Nimeamini.
Umeamini? Sasa wale shoga zako uliokuwa unasema wakija unawakimbiza.
Nimeamini. Mashoga zangu wote wakija sasa hivi nawapeleka chooni. Choo changu ni cha kisasa na kiko bora mno.
Kama mwenyewe unavyo.
Kama mwenyewe nilivyovaa dera langu napendeza.
Umependeza.
UsichukuliePoaNyumbaNiChoo.